Kupitia Top 10 Countdown ya The Third TV hii leo tunapita na listi ya watoto warembo wa mastaa, watoto 10 ambao wanasumbua vidume hapa mjini kwa uzuri wao, au sio bana? Kuna baadhi ya mastaa na watoto warembo sana, lakini wamefanya kuwa ni maisha private, so hawajataka kuweka public. That's why hii leo mimi nimekuandalia listi hii hapa. Naomba utazame video hii mpaka mwisho, mimi nitakusanua. Jina langu naitwa Charles Skills, naomba usubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na stori zote za burudani pamoja na listi za kibabe kama hizi hapa, au sio bana? So basi moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 1. Mtoto wa kwanza bwana ni Paula Kajala. Paula ni mtoto wa P-Funk Majani na Kajala Masanja. Yani producer P-Funk Majani pamoja na msanii wa Bongo Movie Kajala Masanja walifanikiwa kumzaa Paula, ambaye by the way kwa sasa tunafahamu Kajala Masanja ni mpenzi wa Harmonize Konde Boy, lakini bado itabaki kuwa Kajala Masanja ni mzazi mwenzie na P-Funk Majani, na mtoto wao amekuwa ni mmoja kati ya warembo ambao wanafanya poa sana kibongobongo, huku akiwa anajihusisha na masuala ya fashion, lakini pia mwenyewe ana duka la nguo za fashion, urembo na vitu kama hizo hapo mitaa fulani hivi ya Mlimani City pale kuna Paula Closet, au sio bana? So mambo ndo yapo hivyo, au sio? Okay, so Paula right now ni moja kati ya watoto wa mastaa ambao by the way wanasumbua vidume hapa mjini. Yani akiposti picha yake huko katika mitandao ya kijamii inakuwa na population kubwa sana ya watu ambao wana like na kushuka katika comment. Yo, hiyo ni kutokana na urembo wake bana. Tukiweka chuki binafsi pembeni, Paula ni binti mrembo sana bwana. Rayvanny alishapoa pale kwa mtoto Paula, au sio bana? Na hiyo ni baada ya kutoka kwa Faima mzazi mwenzie, akaenda akapoa kwa Paula, japo right now inatajwa kuwa Rayvanny amerudiana na Faima na nini, lakini kutokana na Rayvanny kwenda kupoa kwa Paula pale inaonyesha wazi kabisa kwamba by the way Paula ni moja kati ya mabinti warembo sana, au sio? Japo kwa sasa hatufahamu shemeji yetu nani baada ya kubwagana na Rayvanny, ambao penzi lao lilikuwa na drama nyingi sana mitandaoni na watu wengi sana wakalinyoshea vidole penzi lile la Rayvanny na mtoto wa shule kwa wakati huo, yani Paula, ambaye kipindi wanaanza mapenzi yao hata umri pia nadhani ulikuwa hauruhusu bana. Lakini kutokana na Paula kuwa mwanafunzi pia, watu wengi sana wakawanyoshea vidole. Hata P-Funk Majani mwenyewe babake mzazi na Paula alionyesha kuto kupendezewa na kitendo kile, na hii ikasababisha ugomvi kati ya P-Funk Majani na mzazi mwenzie, yani Kajala Masanja, baada ya Kajala kuonekana na msupport mtoto wake, yani anasupport penzi lile la Rayvanny na Paula. Noma sana. So huyo ni namba 1 ambaye ametufungulia list yetu ya watoto hawa ambao wapo 6, watoto warembo kwelikweli, wa mastaa. So twende namba 2. Namba 2 ni Malkia Karen. Malkia Karen bwana, huyu naye pia ni moja kati ya watoto wa mastaa ambao ni warembo kinoma noma. In case ulikuwa ufahamu, huyu ni mtoto wa Gardner G Habash, mtangazaji wa pale Clouds Media Group, au sio bana? So Malkia Karen ni moja kati ya mabinti warembo kinoma na ambaye huwa hapendelei sana kupakapaka makeup, ila ngozi yake ya chocolate color huwa anaikubali hivyo hivyo na huwa anatokea poa sana. So maeneo mengi Malkia Karen huwa anaibuka akiwa hana ma makeups na nini, lakini bado huwa ana sound poa tu, au sio? So in case ulikuwa ufahamu pia Malkia Karen anatajwa kuwa amezaa na Diamond Platnumz. Kuna time Malkia Karen alikuwa na ujauzito ambao ulikuwa ni mchakato kidogo kumjua baba yake, lakini mimi nakupa za chini ya kapeti kwamba ujauzito ule bana ulikuwa ni wa Chibu Dangote and Diamond Platnumz. So hii ilifanywa kuwa siri kutokana na mambo ya kifamilia. So unajua tena Gardner mwenyewe alikuwa hahitaji mambo ya kuharibiwa status yake, au sio? Na wazazi wengi sana wamekuwa wakipinga suala la watoto wa kike kuzaa zao ovyo. So Gardner G Habash hakupenda kujulikana kwamba mtoto wake amezaa na Diamond Platnumz. Bwana, kwa sababu zao binafsi. So Malkia Karen ni moja kati ya warembo ambao unaweza ukawazingatia kuanzia right now na mpaka kwenda kuzaa na Diamond, basi ujue hii kweli ni pini bwana. So mauzauza. That's why amekamata nafasi ya pili. Na watatu ni Nuru.
Nuru ni mtoto wa Master J. Master J huyo ni mtayarishaji wa muziki wa Bongo Flava hapa Kibongobongo ambaye ana jina lake kubwa tu, lakini Master J anafahamika zaidi pia kwa ukorofi. So kabla hujaingia kwa mabinti zake bana, wewe hebu jipange kwanza, kwa sababu unaweza ukaingia alafu ukaenda huko ukakutana na ngumi jiwe. So Master J hapendi kabisa watoto wake kuguswaguswa ovyo, amesikika hivyo katika interviews kibao, na ana watoto watatu wa kike, mabinti wakali kinoma, ambao wote of course wamekwisha fikisha umri wa kuingia katika mahusiano kabisa. Hivi sasa ni mabinti wakubwa tu kama unavyoona hapa katika picha hii. Yeah, so kuna Nuru ambaye huyu pia ni mtoto mrembo sana wa Master J na watoto wake wote weupe bana. God can bless Master J, noma sana. So issue za watoto wa Master J mimi nakuomba tukaushe, kwa sababu unaweza ukatafuta balaa ambalo hukulitegemea. Na mwingine ni Neema. Huyu so katika list yetu atakuwa ni mtoto mrembo sana wa nne ambaye pia ni mtoto wa Master J. Yes, so Neema, alafu kuna Naki pia, Naki ndo watano. So Master J bana, unaambiwa yeye amewakataza watoto wake kujiachia kwenye mitandao ya kijamii. So that's why utakuta kwamba ni ngumu sana kukuta ovyo ovyo ni picha za watoto wa Master J, japokuwa ni watoto wa star, lakini huwa hawajiachii sana kwenye mitandao ya kijamii na kutafuta umaarufu kama ilivyokuwa kwa kina Paula na watoto wengine. Mtoto ambaye amejiachia kidogo katika mitandao ya kijamii ni Naki. Naki huyu yeye ndo kidogo ukipita huko Instagram account yake iko open, lakini Neema na Nuru account zao wote ziko private. So Naki bana huyu yeye amejiachia kidogo, na Master J aliwapata watoto hawa bana long time ago. Inatajwa kuwa alishakuaga katika ndoa, japo ndoa hiyo right now haipo tena, yani ilishagavunjika, lakini alipokuwa katika ndoa ndo aliwapata watoto hao watatu ambao wanatukamilishia listi ya watoto watano wa mastaa, ambao watoto hawa ni warembo kinoma na wanasumbua mjini hapa. Na wa sita ambaye anatuhitimishia watoto wetu sita warembo mastaa ni Sonia, mtoto wa Mona Lisa. Sonia bana, huyu yeye ni binti mdogo tu pia ambaye kwa sasa kama sikosei ana umri wa miaka 21 tu, so utagundua kwamba bado mbichi kabisa, au sio bana? Naye bana huyu amesomea nje bana, yani shule amesoma nje huko, na by that time kulikuwa na vita ya Ukraine ndo inaanza anza. Tulimsikia Sonia akihaha kweli kweli, yani akihangaika namna ambavyo anaweza akamrudisha mtoto wake kutoka Ukraine ambako alikuwa huko kimasomo. Huyu naye pia ni moja kati ya mabinti warembo sana ambaye ngozi yake ni chocolate color, so naye pia amejaliwa urembo, that's why ameingia katika listi hii, na unaweza ukamzingatia kuanzia sasa Sonia wa Mona Lisa, then ukajionea namna ambavyo amekuwa ni binti mrembo kibongobongo hapa na anasumbua kinoma bana. List yetu imekamilika kama hivyo hapo. Mimi naitwa Charles Giz, hii ni Top 10 Countdown ya The Third TV. Tafadhali subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani.